Jamhuri bwana, wewe Jamhuri hilo bwana, wenyewe wanasema wanaanzia wanapoishia wengine.
Naam.
Jamhuri linaandika mkurugenzi TanTrade Mungu mtu.
Jamani, hebu ngoja.
Ane.
Ni
Mungu alafu mtu.
Mungu mtu.
Yaani Mungu mtu.
Mtu. Sasa Jamhuri
unaelewa maana yake?
Mungu alafu
mtu ndani ya taasisi hiyo ya umma.
ngoja nipige funda. Mtu wa sababu zake Jamhuri.
Piga sasa moja ya vitu ambavyo Jamhuri wameandika, anatuhumiwa kuwanyanyasa na kuwadhalilisha watumishi wa mamlaka hiyo ya TanTrade kwenye mlolongo wa tuhuma zimo kuwachafua mafaili ya wafanyakazi waliopitia mikononi mwake. Akikuona vipi na kupiga transfer tu au yanifai, na unapokwenda kule anahakikisha pia anakugaragaza huko pia.
Jinsia hajachagui jinsia.
Hem, twende. Huyu Mungu mtu, tuhuma nzito hii.
Mkurugenzi TanTrade Latifa Mohamed Hamis.
Kuitwa Mungu mtu. Latifa tena.
Bi Latifa, hizi tuhuma mbona nzito hizi?
Tuhuma zake ngumu embu. Na nyingine
Bi Latifa, ukimwangalia Bi Latifa mwenyewe
Kawa Mungu.
mtu
Namjua.
na tuhuma hizi
hata
Namjua.
mbona hazifanani?
viendani.
Namjua. Namjua.
Kweli
Tifa, kama hizi tuhuma zipo hizi, basi jirekebishe bwana, kana watu wema.
nzito hizi. Tifa atoke aseme Latifa.
Sisi Latifa kitu ambacho hawajamuuliza huko. Kitu ambacho tungetamani tusikie,
Nani
Kumtafuta Latifa.
kwa sababu wajihi wa Bi Latifa ukikutana naye ni ustadhat.
tumepigwa? Sasa imekuwaje tena? Sasa wanaeleza humu anakuondoa TanTrade kwa hiliba, lakini bado anahakikisha ulikokwenda anapeleka barua yenye maelezo machafu mno, ili mradi tu uonekane hufai kwenye utumishi wa umma.
Kuna barua yoyote hapo?
Sasa Jamhuri wenyewe kwa sababu habari zao wanaziandika kwa uchunguzi, wanasema wamepata pata kutoka ndani kabisa, habari zinaonyesha kuwa mwaka huu pekee Latifa amewapigia zengwe na kuwahamisha watumishi 23.
Kichunguzi hawa. Nakala.
Bwana.
Yaani kama kinani hapa, usije ukajenga mkurugenzi
Kabaki nani hapo?
Bwana.
ukajikuta mwenyewe tu, maana unajua unaweza ukawapiga zengwe hapo, mara unabaki mwenyewe unaangalia.
Kila mtu akipangiwa TanTrade ambaye hapana.
Kwambia mimi basi
Nipangieni Tandahimba.
Unaweza ukafika asubuhi.
mimi
Nipangieni Tandahimba.
mwingine anakwambia mimi nipangeni Sumbawanga.
Unaweza ukafika asubuhi unaita Mage, hebu lete kahawa.
Pote lipo.
Unaona kimya. Kumbe Mage ushampasua zamani mpaka umesahau.
Unaweza
Yaani mpaka Mage
Bwana.
Mage kashapigwa zengwe
ushampasua.
Mage
Wewe mwenyewe ushasahau, kumbe ushampasua long time.
yuko
Mako alivyokuwa wengi huwezi kukumbuka.
25.
wakiwa wengi hivi wao kuwapigia zengwe mpaka mwenyewe unasahau huyu naye
Unasahau. Ndio maana kumbe ishamtoa. Huyu si ameenda Kahama.
Namuomba Clara basi. Clara jamani alisharudishwa makao.
Akwambia bosi Clara mbona yuko Dodoma siku nyingi.
Alisharudishwa makao makuu.
Inabidi useme haya.
Haya, namuomba
Bwana Johnson
Johnson bwana, mkurugenzi yuko Kahama siku nyingi.
yuko Kahama.
Wewe.
Bwana.
Mzaha mzaha unaenda mwenyewe kutengeza kahawa jikoni.
Bwana we.
Ndio.
Mzaa unaweza ukajikuta unaingia mwenyewe kama unavyosema. Maana wote umewamaliza.
Ila unajua
Mzaha mzaha gari asubuhi mwenyewe.
kuna baadhi ya
Unajiendesha mwenyewe.
Sasa ushapasua dereva.
movie usipokuwa makini,
Ashakula chuma. Dereva ashakula chuma.
kuna baadhi ya movie ambazo lile adui lile kwenye movie
Sasa ulikuta adui kama Amrish Puri sasa.
kila likifanya tukio
Amrishi huyo
kila likifanya tukio linaandika pale
Bandudi.
Wewe bwana wewe.
hando, linaweka tiki
Asisahau.
Kamaliza shughuli.
ishamng'oa.
Amrishi huyo.
Linaenda huko linatafuta tafuta, linamng'oa Zembwela kafa, linakuja Zembwela
Chali.
Tiki.
linatia tiki, linaenda lile adui au mamuvi yao hujakutana nalo,
Tiki.
Mengi tu.
linamuua kwa chumvi huko, linakuja linatia
Letea
Huyo ana
tiki.
tiki.
akili huyo.
Huyo sasa ili akumbuke.
Sasa
Tena anaweka mpaka picha.
sijui umenielewa?
Ndio.
Kumbe ushaona mamuvi.
Anabandika na picha kabisa. Kuna jina pale.
Anaweka extra.
Kwamba huyu nishammaliza huyu.
Picha na jina pembeni. Alafu anapiga
Sasa najaribu kuihamisha zile picha, sasa hivi zingekuwa zimefika 25.
ofisini. Mwaka tu.
Yaani mwaka hujakatika, Jamhuri limeandika hapa la leo Kwamba tayari kabla mwaka huo haujaisha watu 23 washapigwa zengwe.
X 20.
Wamekula nyanja.
Yaani hiyo chumvi hiyo zamani hiyo kwenye maalbum ukikuta msalaba tu
Unajua kaondoka.
Hatunaye.
Hatuna.
Yaani picha ina watu wanne. Ukikuta tu ina msalaba, jumlisha imekaa na wanaweka kwenye komwe hapo.
Unajua huyu Unajua kwa nini waweka juu pale kwamba huyu chali
Usiulize. Hapa si ndio inaonekana kinanikata treni haraka. Yaani usiulize. Wewe labda kama unataka kuuliza, ulizia kwa mbele.
kwa mbele.
Kwamba maskini. Hivi alikufa mwaka gani?
Kwa hiyo ingekuwa ndo album 20 ngapi hiyo?
Ina nakwambiaje picha 25 zina msalaba, zina msalaba.
Sasa Jamhuri limeenda mbali zaidi, wanasema ili kujilinda mkurugenzi akawaandikia bodi ya wakurugenzi. Maana sasa bodi si unajua ingeshtuka, unajua watu 23 sio mchezo wa bwana. Bodi ingeshtuka. Sasa ili kujilinda mkurugenzi anawaandikia bodi ya wakurugenzi akidai kwamba watumishi hao wameomba wenyewe kuhama kwa hiari yao.
Sasa bodi waulize wale watumishi.
Sasa bodi ingekuwa nini ingewauliza watumishi.
Unajua shuleni kuna watoto watundu sana ambao aidha wamechelewa mstarini na vitu vinafanana kama hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya wale wanapitaga nyuma huku, wanatupa begi lao la madaftari ile klupwi.
Darasani walitupia kwa darasani, afu walivaa kama walikuwepo.
Kwa nyuma kule. Akija huko akichungulia akiona kuna msala pale pale dirishani. Zamani unajua miaka 6 tuliosoma.
Of course hiyo nishafanya, hata mimi nishafanya.
Napita
Miaka 6
Nishafanya.
dirishani.
tunasoma,
Tunaruka.
Naingia dirishani.
anapitia pale pale. Mwalimu akiingia wote mnasimama na alopitia dirishani na alopitia mlangoni. Shikamo mwalimu.
Imeisha kesi.
Kesi
Imeisha.
Imeisha.
imeisha. Sasa huwezi kujua nani kapita dirishani,
Nani
Nani?
nani kapita mlangoni.
mstarini?
Sasa hiyo bodi hiyo iwaite wote 25.
Ingewauliza wale watumishi wote, bwana njooni. Bwana wewe imekuwaje?
Kila mmoja mmoja.
Wewe imekuwaje? Mbona uko Dodoma? Wewe si ulikuwa msaidizi wa mkurugenzi bwana?
Na ulikuwepo hapa Dar es Salaam.
Ilikuwaje? Mbona uko Dodoma?
Kwa sababu katika mantiki tu.
Bwana mimi niko Dodoma bwana. Bwana wewe. Bwana naogopa bwana kusema. Sema bwana, sisi ndio bodi. Sisi ndio bodi ya TanTrade, tutakulinda. Watu waambie kwa nini uko
Katika mantiki?
Katika mantiki hiyo. Kwanza 23 ni wengi
23 ndio.
Sana.
katika mwaka ambao waweze kuomba wenyewe kwa hiari yao. Hata kama ni kweli wametokea kuomba kwa hiari yao, ni lazima bendera ya nyekundu ingefanyaje?
25.
Ingeshtua bana.
Ningeshtuka kidogo.
Bana, mbona watu wengi
Mbona wana haraka hapa?
Mbona wanahama?
wanaondoka?
Wanahama TanTrade kwa nini?
Alafu na kwa nini kile anayeomba kuondoka anaruhusiwa tu?
Kuna nini?
Kwa nini?
Why?
Why?
Au sio? Lakini kwa bodi ishtuke bana.
Yaani kwa upande wa pili sasa hata kama hamna tatizo, bodi lazima ishtuke.
Kwa sababu bodi inapata ripoti ya utendaji. Kwa hiyo moja kati ya vitu ripoti kama sijui zinakuwa na, lakini lazima ione kama mbona watendaji wanahama sana hapa, kuna nini?
Sijui ndio. Wanaondoka sana. Yaani bodi ingejiuliza, bodi ingeshtuka.
Lakini cha pili vile vile uhamisho wa taasisi yoyote unaendana na documentation.
Hauwezi kwa
Hauhamishwi kwa mdomo. Kwa hiyo hata bodi haina haja hata kumuita mfanyakazi. Iitishe tu vielelezo.
Bwana wewe unaenda huku bwana.
Bwana, barua ya uhamisho, tunaomba nakala ya uhamisho wa chumvi kwenda Mbeya.
Vipo, kila mtu ana faili lake.
Barua ya uhamisho ile sinaeleza
Kwa nini kwenda Mbeya?
Na barua yake ya ombi.
sababu.
Kurasa za magazeti.